Kwa sababu neno lako liko hapa kuponya na wewe uko hapa kuponya. Kwa sababu neno lako liko hapa kufungua na wewe uko hapa kufungua. Katika jina la Yesu, gusa maisha ya kila mtu ambaye anakwenda kujifunza pamoja nami kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nilikuwa nasoma asubuhi ya leo kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Biblia inasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Anasema hata asubuhi, alfajiri na mapema sana. Ukiona Biblia inaweka mkazo, haijaweka mkazo ili kukolezea sijui ule utamu wa maneno. Biblia ukiona inaweka mkazo mahali popote, ujue inamaanisha kuna kitu inataka ukielewe. Sasa inasema hata alfajiri na mapema sana. Maana yake huu muda watu walikuwa hawajaamka. Huu muda wa alfajiri wengine ndo wanatafuta usingizi wa asubuhi, wengine ndo wanatafuta ndoto za asubuhi. Yesu akaamka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu. Nilipokuwa nasoma ile andiko, alafu wakati huo Pastor Wilbert alikuwa anaongoza maombi hapa, muda sio mrefu tu. Nikagundua sasa, nika najiuliza kwa nini Yesu ilibidi atoke aende mahali pasipokuwa na watu. Nikagundua moja kati ya sababu iliyofanya Yesu aende mahali pasipokuwa na watu ni ili aweze kuomba kwa sauti. Mimi yani binafsi nikagundua ili Yesu kwa nini alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu ni ili aweze kuomba kwa sauti. Sasa kuna wakati mwingine tunaweza kuwa tunaomba, mtu amekamata mic hapa anaomba kwa sauti, wewe unaomba kama sijui nisemeje, sijui niseme kama nini. Yaani au umekaa unamwangalia, umekaa hivi unamwangalia Pastor Wilbert unasema huyu kaka, mbona kama huyu kaka anatumia nguvu nyingi sana. Moja ya viashiria kwamba wewe ni mtu mwenye bidii kwenye maombi, jambo la kwanza ni namna yako unavyoomba. Namna, yani hata namna unavyojiweka. Elia alikuwa na namna yake ya kujiweka. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 42, inasema Elia akasujudu, akapiga, yani akasujudu, na sio tu kusujudu, uso wake akauweka kwenye miguu katikati hapa. Yaani Biblia ili tukio inakuja kulielezea kwenye Agano Jipya, kwenye kitabu cha Yakobo inasema Elia akaomba kwa bidii. Maana yake bidii inayoongelewa ni pamoja na kuweka uso wapi? Kwenye miguu. Hiyo ni bidii. Kwa hiyo namna yako, moja kati ya mtu ukimwangalia mtu unajuaje ana bidii? Angalia namna anavyofanya kile kitu, jinsi anavyokifanya, yani namna anavyokifanya. Bidii tunaongelea namna yako hata utakavyokuwa umekaa. Sisi tunaomba maombi ya vita, wewe umekaa. Sisi tunaomba maombi ya vita, umekaa tu hivi kama vile wewe ndo unajibu maombi. Sasa namna yako, mkao wako unavyokaa. Yesu anasema alipoenda na wanafunzi wake kuomba, akafika mahali akajitupa, akaanguka kifudifudi. Namna ya kuomba, maombi ya mtu mwenye bidii. Tuna hata sauti. Yaani sasa hapa Yesu mimi nimekwambia alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Kuna maombi lazima utumie sauti. Amen. Haya, tuendelee na somo letu. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya watu, na hii ni mbegu ya ukuu ya tano. Naomba tuanze kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 mpaka wa 14, neno letu la mwaka. Sema huu ni mwaka wa ukuu. Sauti yako haitoshi. Sema huu ni mwaka wa ukuu na kuzidishiwa ukuu. Sema tena huu ni mwaka wa ukuu na kuzidishiwa ukuu. Haya, Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Mstari wa 13, na mtu huyu akawa mkuu. Ukuu, ngoja niendelee kwanza, nitaelezea. Mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Mstari wa 14, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Anasema na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamuhusudu. Sasa tuliona mbegu za ukuu ambazo tumekuwa tukijifunza zinatoka kwenye hii mistari mitatu. Jambo la kwanza, Isaka alipata wazo la kupanda mbegu. Kitu cha kwanza, Isaka alikuwa na mbegu.
Yaani kila mtu ambaye anatakiwa kuanza safari ya ukuu, kuna mbegu ambazo anakuwa nazo tayari. Kila mtu ulioko hapa ambaye unataka kuwa mkuu, kuna mbegu tayari Mungu alishaziweka kwenye maisha yako. Inasema Isaka akapanda mbegu. Kabla hajapanda mbegu alikuwa nazo. Na moja kati ya mbegu ambazo tumeziongelea, tuliongea kuna uwepo wa Mungu, kuna maono, kuna mawazo. Tukasema mbegu nyingine ya ukuu ni nini? Muda. Tayari muda unao. Tayari Mungu naye wewe ulioko hapa kanisani, ukiachana na wale ambao hawajaokoka, tayari Mungu naye, maana yake uwepo wa Mungu unao. Lakini pia tayari maono, kuna watu tayari wana maono wako hapa. Kuna watu tayari wana mawazo na wako hapa. Lakini jambo la nne, kuna watu tayari wana watu, kwa sababu tunajifunza mbegu nyingine ya tano ya ukuu ambayo ni watu. Tayari kuna watu, mna watu ambao Mungu alishawaelekeza kwenye maisha yenu. Sasa hizi zote ni mbegu. Unaweza ukaenda kwa kule kwetu vijijini, unakuta shamba moja hilo hilo wameotesha kahawa, hapo hapo ameotesha mahindi, hapo hapo ameotesha marage, hapo hapo kuna ndizi, migomba ameotesha. Yaani unaweza kukuta kwenye hilo shamba kuna mti wa parachichi, kuna mti wa sijui wa mwembe. Maana yake ni shamba moja lakini limebeba vitu vingi. Sasa ndivyo wewe ulivyo. Yaani wewe ni mtu mmoja lakini unahitaji kuchukua mbegu za aina tofauti tofauti ili uweze kumanifest ukuu ulioko ndani yako. Amen. Aya, Isaka jambo la kwanza akapanda mbegu katika nchi ile. Huwezi ukapanda mbegu kama hauna eneo. Isaka alikuwa na eneo. Kuna maana yake tunaweza kusema kitu kingine ambacho kilimsaidia ili mbegu zake ziweze kutokea, alikuwa tayari ana eneo. Akapanda mbegu. Katika mwaka ule kipimo kimoja akapata 100 kwa kipimo kimoja. Lakini tukasema katika mwaka ule ni majira. Tukaongea mbegu nyingine ya ukuu ni kwamba ni muda. Isaka alikuwa na muda. Isaka jambo la kwanza alikuwa na wazo la kupanda mbegu. Lakini jambo lingine Isaka alikuwa, Bwana akambariki, maana yake Isaka alikuwa na uwepo wa Mungu. Alafu pia tukasema mstari wa 14 akawa na mali. Hivi ni vitu tutakuja kuviona huko mbeleni, mali ya kondoo na ya ng'ombe na watumwa wengi. Sasa mbegu ambayo tunaiongelea sasa hivi ni mbegu ya watu, watu ambao Mungu alikuwa amempa. Isaka asingeweza kuwa mkuu, Isaka asingeweza kuwa na mali nyingi, Isaka asingeweza kuwa kupata kipimo kimoja kwa 100 kama watu wasingekuwepo kwenye maisha yake. Baraka ya Mungu tu haitoshi, wazo la Mungu tu halitoshi. Kuna watu ambao unawahitaji Mungu awalete kwenye maisha yako ili waje kusaidia kutegemeza maono ulionayo. Tukaona kuna watu wengi ambao Mungu aliwaletea watu, akiwepo Adamu. Adamu Mungu anamuumba, anamtanguliza kwenye bustani. Hebu imagine, Adamu yuko kwenye bustani, hana hata eka 100, tuseme anahitaji mtu wa kumnani. Bustani tunaweza kusema kabustani kanaweza kakawa ni kaeneo kama hapa mbele tu. Kabustani ameweka mchicha, ameotesha hapo na matembele na mboga gani nyingine na spinach. Kabustani tu. Lakini bado Mungu anaona ni kweli mtu anafanya kitu kidogo, ni kweli yuko kwenye kabustani, lakini anahitaji mtu. Maana yake kila mtu ulioko hapa, haijalishi udogo au ukubwa wa maono ulionayo, hauwezi ukayatimiza hayo maono pasipokuwa na mtu. Chochote utakachotaka kukifanya kwenye hii dunia ili kifanikiwe kinahitaji watu. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Joshua Selman, anasema Mungu atakubariki, lakini atakubariki kupitia watu. Mungu atakuinua, lakini atakuinua kupitia watu. Mungu atakufanya uwe mtu mkuu, lakini atakufanya uwe mtu mkuu kupitia watu. Yaani baraka zako na vitu vyote ambavyo unavihitaji kwenye maisha yako vipo kwa watu. Tusome Zaburi ya 115 mstari wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Natamani nipate msomaji wa haraka haraka. Zaburi ya 115 mstari wa 16 anasemaje? Mbingu ni mbingu za Bwana. Sikiliza, Mungu kule mbinguni alishajimilikisha, akasema kule mbinguni ni kwake. Na ndio maana hata shetani alipotaka kuinuka na yeye awe mtu wa pili kule mbinguni ambaye atatawala na Mungu, Mungu alimfukuza. Mbingu ni mbingu za Bwana. Alafu bali nchi amewapa wanadamu. Yaani kuna wanadamu tayari wameshapewa nchi. Hata Tanzania kuna watu tayari walishapewa nchi. Maana yake kama unataka kuwa sehemu ya watu watakaoitikisa nchi, kama unataka kuwa sehemu ya mtu ambaye, yani unataka uwe moja kati ya watu ambao Mungu atawatumia kwa nguvu nyingi kwenye nchi, tafuta watu ambao walishapewa nchi. Na nikwambie ukweli, nchi inaweza ikawa ni kubwa lakini waliopewa ni wachache. Ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8, Mungu anamwambia Yoshua, wewe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu wewe ndio utakayewarithisha watu hawa nchi hii. Nchi. Kuna watu ni wakina Yoshua tayari Mungu alishawatanguliza. Mungu alishawapa umiliki wa nchi.
Tunavyosema kumiliki nchi simaanishi kumiliki kiwanja kile cha kwako cha 20 kwa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tayari Mungu alishafanyaje? Alishatanguliza, wanamiliki nchi. Maana yake wewe ukitaka kuwa mmoja kati ya watu ambao watamiliki nchi, lazima Mungu akuunganishe na hao watu wakina Yoshua. Even in our times, hao watu wapo. Kwenye Zaburi anasema Mungu alimtanguliza mtu mbele yao. Huyu mtu alikuwa ni Yusufu. Yusufu alitangulia akaanza kutengeneza mazingira. Alipofika mahali Yusufu alikuwa na umiliki juu ya nchi yote. Yaani watu wale wa Misri walitoa fedha zao, wakatoa mali zao, wakaishiwa, wakauza kila kitu, wakauza mpaka na nchi. Mungu alimtanguliza Yusufu ili akishainunua nchi yote ya Misri ndo ndugu zake waende. Maana ndugu zake wakati wanaenda, kama wangeenda kabla Yusufu ana ardhi, wasingekaa Gosheni. Lakini Mungu alimtanguliza mtu na yule mtu akampa uwezo. Ni swala la muda. Siku zilizokuwa zinazidi kwenda, influence ya Yusufu ilikuwa inazidi kuongezeka. Jambo la kwanza, alipokaa hata kwenye nyumba ya bwana wake Potifa, tunashangaa ni swala la muda, kila kitu kimeanza kuflourish, kila kitu kimeanza kuchanua, kila kitu kimeanza kuongezeka. Kwa sababu gani? Kuna mtu amewekwa, kuna mtu ana uwezo wa kusababisha vitu vikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo Yusufu anaichukua nchi nzima, anainunua. Alafu ndugu zake wanakuja wanaketishwa katika ile nchi. Sasa nataka nikuonyeshe umuhimu wa watu, Yusufu alivyokufa, Biblia inasema kwenye Kutoka sura ya kwanza, akainuka Farao mwingine asiyemjua nani. Maana yake huyu Farao kama angekuwa anamjua Yusufu, kweli Yusufu alishakufa, lakini Yusufu ndo alikuwa anamiliki nchi. Ndugu zake walikuwa wanaishi salama kwa sababu kuna ndugu yao kwenye ulimwengu wa roho alikuwa anamiliki nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu, yani kuna watu Mungu alishawatanguliza hata kwenye masuala ya injili. Tunaweza kushangaa injili inakuwa ina nguvu sana Tanzania, au tunaona labda kuna watu wanakuwa na msukumo wa kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu. Kuna watu tayari Mungu alishawatanguliza kama akina Moses Kulola. Hata ulimwengu wa roho unawatambua. Ushahidi ninao kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Matendo 19. Wana wa Skewa wanatoka wanaenda kukemea pepo mahali. Walipofika tu hilo eneo, tunashangaa pepo zinauliza, nyinyi ni wakina nani, mbona hatuwafahamu? Kanisani hao watoto wana wa Skewa walikuwa ni kuhani, alikuwa anaenda kanisani. Kuhani maana yake ni mtu ambaye alikuwa kama Zekaria ambapo anaingia kufanyika niseme kama kipatanisho, kama njia ya kuwaunganisha watu na Mungu na Mungu na watu. Maana yake kuhani alikuwa anamjua Mungu. Wamezaliwa kanisani, wamekulia ABC Kinzudi, wametoka siku moja mwanafunzi mwenzao pepo limetibuka shuleni, wanaenda kukemea pepo, linawaambia mbona sikufahamu. Uwezo wa kwanza wa kumiliki kitu, tunaanza kukimiliki kitu rohoni kabla hakijaja mwilini. Yaani unataka kumiliki chochote, anza kwanza kumiliki rohoni kabla haijaja mwilini. Ukianzia mwilini utakutana na vipingamizi vingi. Ndio kama wana square wanataka kumiliki kitu ambacho rohoni hawana umiliki nacho. Kilichotokea nini? Pepo wakawaweza, wakaibishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema hivi, nyayo zenu za miguu zitakapokanyaga hapo mahali nimewapa. Yaani kabla hamjatoa fedha. Ndio maana Mungu aliwatuma wale watu 10 waende wakapeleze nchi. Lengo sio kuleta taarifa mbaya za nchi. Lengo sio wajue nchi inaendaje, ni ili nyayo zao zikanyage. Hata waliporudi lilikuwa ni swala la muda tu, tayari walikuwa wameshamiliki. Ni swala la muda tu, tunashangaa wote wanaingia wapi? Kanaani. Wakati mwingine Mungu anaweza kukwambia anza kitu fulani, ukaanza tu hata kidogo, jaribu tu, we tengeneza hata logo basi ya biashara. Hiyo logo tu inaanza kutengenezea umiliki rohoni. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo mengi. Kama hutatengeneza umiliki rohoni, yani mwilini utateseka tu. Yesu anakutana na mtu mmoja anaitwa Legion. Alipokanyaga tu kwenye ile nchi, tunaona baada ya kuzitoa zile pepo, zile pepo zinamwambia Yesu, tunaomba usituondoe kwenye haya mazingira. Hataki kutoka kwenye hii nchi. Tunataka tubaki hapa hapa. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ameshatawala. Sijui hata tumefikaje kwenye kutawala ulimwengu wa roho tena. Tuendelee. Nilikuwa naongea kwa habari ya watu. Kuna watu Mungu alishawatanguliza Kwa ajili ya kumiliki vitu, kwa ajili ya kutengeneza njia. Tukasoma last week, tukaona kwenye kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 2 inasema Mungu akamtuma Yohana ili aitengeneze njia. Sauti ya mtu aliye nyikani itengeneze. Hebu nisomee hiyo Marko 1:2. Marko 1:2. Pastor Eve. Marko 1:2. Marko 1 mstari wa 2. Turudie tena kitu hapa uone. Kuna watu Mungu alishawatanguliza.
Kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya,
Sasa Biblia inasema kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe mbele ya uso wako
tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako.
atakayetengeneza njia yako. Mungu anasema hivi, kila mtu ana njia aliyoko hapa, lakini njia ya kila mtu inahitaji nini? Tulisema matengenezo. Na hayo matengenezo hayafanywi na Mungu. Mungu yuko mbinguni, ana uwezo wa kufanya kila kitu, lakini hayo matengenezo yanafanywa na watu. Sasa inaweza ikawa katika watu ambao unawahitaji wafanyie njia yako matengenezo, ni hao hao watu ambao watasababisha uwe mkuu na uzidi kuwa mtu mkuu. Aya, tukaongea kwa habari ya watu, tukaona kuna kweli kadhaa kuhusu watu, lakini leo tunaendelea na kipengele cha pili cha aina za watu unawahitaji ili ufikie maono yako. Aina za watu unazohitaji ili ufikie maono yako. Nakumbuka last time tuliongea kwa habari ya mifano ya watu walioishia njiani kwa sababu ya watu. Yaani watu usipokuwa makini, ukikosa watu sahihi unapata watu wasio sahihi. Yaani hakuna mtu anaweza, jambo la kwanza, hakuna mtu anaweza kuishi bila watu. Yaani hata wewe huwezi kuishi bila watu. Huwezi. Narudia tena, hakuna mtu anayeweza kuishi bila watu kwenye hii dunia. Hayupo. Adamu mwenyewe, yani Adamu mwenyewe aliishi siku zikaenda, wiki labda 2, 3, 4, 5, mwezi. Mungu akafika mahali akasema huyu mtu anahitaji mtu. Yesu mwenyewe alipokuwa anataka kuondoka kwenye hii dunia akatuletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa kiroho tuna Roho Mtakatifu, kimwili pia tuna watu. Huyu msaidizi wa kimwili anaweza akawa ni mke, msaidizi wa kimwili anaweza akawa ni mtu ambaye Mungu amekupa, mtu tu wa kawaida. Anaweza akawa hata ni mtoto wako. Sasa tukasema watu pia ukikaa vibaya, maana yake ukikosa watu sahihi unapata watu wasio sahihi. Na ukiwa na watu wasio sahihi, jambo la kwanza watakuondoa kwenye njia, watakuondoa kwenye maono, kama ambavyo Samsoni aliondolewa kwenye maono na Delila, kama ambavyo Sauli aliondolewa kwenye kiti kwa sababu ya ushauri wa watu, kama ambavyo nabii kijana alikuwa ni nabii ana karama na kila kitu, lakini alikosa karama ya kupambanua roho, ajue ni yupi wa kuambatana naye na yupi sio wa kuambatana naye, akaambatana na nabii mzee. Maono yake yakafa, huduma ikafa, biashara ikafa, kipawa kikafa, kila kitu kikafa. Na kuanzia hapo akafa. Na tukasema jambo moja kwamba mara zote, muda wote unapokosea tu na kujiunga na watu wasio sahihi, haichukui muda mrefu sana unakufa. Tukaona mfano wa Yuda. Yaani ni siku hiyo hiyo Yuda amemsaliti Yesu, amepewa hela, siku hiyo hiyo amekutana na Yesu. Yaani amekutana na Yesu ana hela mfukoni. Badala afike amuombe Yesu msamaha, anafika anambusu Yesu, anaonyesha wale watu kwamba ni yule niliyowaambia ndio huyo hapa. Yesu anakamatwa. Kabla Yesu hajafa msalabani, Yuda tayari ameshajinyonga, amekufa. Sio muda mrefu unapoambatana na watu wasio sahihi, unapotea, unakufa. Nabii kijana ikuchukua muda mrefu, yani swala la kufika na kula na kuondoka tayari historia yake imeisha. Samsoni hiyo hiyo sura ya 16, yani amempata binti hapo hapo, hiyo binti anaanza kumuuliza siri za nguvu zako. Mara ya kwanza analazwa, mara ya pili, ndani ya siku hiyo hiyo kashatobolewa macho, kashaingizwa mahali pa kusaga ngano. Mtu aliyekuwa na vipawa, mtu aliyekuwa ambaye Roho Mtakatifu akishuka ana uwezo wa kuua watu 1000, sasa hivi anasaga ngano. Mungu hawezi akakuruhusu uende mbali kama utajiunga na watu wasio sahihi. Hawezi. Hata Yesu alipojiunga na Yuda, ile miaka 30 ya kwanza kabla hajajiunga na Yuda aliishi. Alipokuja kujiunga na Yuda tu ile siku alipojiunga, aliishi tu miaka 3.5 akaondoka. Watu wasio sahihi. And you need wisdom. Unahitaji hekima kuwatambua watu wa namna hii. Suleiman alianza vizuri, lakini kilichombadilisha ni watu waliojiunga nao. Biblia inasema akafika mahali wale watu wakaugeuza moyo wake. Maana yake hawa watu watakachokifanya, jambo la kwanza, wana uwezo wa kuharibu mahusiano yako na Mungu, Jambo la pili, wana uwezo wa kuiondoa imani yako juu hata ya maono ulionayo, wakakuhamisha ukahama kabisa ukatoka kwenye maono. Watu waliokuwa wanaelekea Tarshishi walipoungana tu na Yona. Sasa naongea hivi kwa sababu hata kama una mtu mmoja tu, yani naposema watu wasio sahihi, sio kwamba lazima wawe 10 ndio uharibikiwe. Unahitaji kuwa tu na mtu mmoja asiye sahihi ili uharibikiwe na kila kitu. Kama ambavyo Yesu alikuwa na mtu mmoja asiye sahihi akaharibikiwa na kila kitu. Kama ambavyo watu walikuwa wanaenda Tarshishi, meli nzima ina watu tuseme labda 240, ina watu 400 wapo kwenye meli, lakini kwa sababu walikuwa na mtu mmoja asiye sahihi, safari yao ni vurugu vurugu. Adamu alikutana na mtu mmoja asiye sahihi. Nachukua mfano sio kwa ubaya, najaribu tu kutumia ili unielewe jinsi ambavyo hata mtu mmoja asiye sahihi anavyoweza kuharibu hatima yako. Adamu alikutana na mtu mmoja asiye sahihi, huyo mtu akaharibu maono yake, story ikaishia hapo. Kwa hiyo usidharau. Mungu akikwambia huyu mtu achana naye, achana naye. Wewe sio Mungu, wala kazi ya Mungu haifanyi na mwanadamu. Mungu akikwambia wa kuambatana naye ni huyu, ambatana naye. Na ndio maana Yesu alikuwa very serious. Kutafuta tu wanafunzi 12 kwenye Luka sura 6 mstari wa 12, ilibidi akeshe mlimani akae usiku mzima mpaka asubuhi. Unavyotafuta watu ambao watashirikiana na wewe kwenye maono yako, make sure prayer is involved. Yaani hakikisha unaomba, yaani kuomba uombe, tena uombe serious. Unapotafuta watu wa kuambatana nao kwenye biashara, unapotafuta mtu wa kuambatana naye kwenye maisha, awe mume au awe mke, prayer must be involved. Yaani lazima uombe. Mikesha haitazuilika, mifungo haitazuilika. Yaani lazima ufunge, lazima. Yesu wakati huu anafunga haya masaa 12, ni Yesu ambaye alikuwa ameshawahi kufunga siku 40. Lakini zile siku 40 hazikutosha kumpa watu. Ilibidi aongeze tena mkesha usiku, kuanzia usiku mpaka asubuhi, akimuomba Mungu ampe watu 12 sahihi. Na katika hao watu 12 bado akatokea mmoja. Tafuta watu walio sahihi. Unapotaka kuwashirikisha watu mambo yako, tafuta watu walio sahihi. Tukaona mifano ya watu wengi kwenye Biblia. Tuachane hapo sasa, tuendelee. Aina za watu unaowahitaji ili uweze kufikia maono yako. Watu wa kwanza ni watu wanaoyaamini maono ulionayo na wapo tayari kuambatana na wewe. Watu wanaoyaamini maono ulionayo na wapo tayari kuambatana na wewe. Aina ya kwanza watu unaowahitaji ni watu wanaoyaamini maono ulionayo na wapo tayari kuambatana na wewe. Watu wanaoyaamini maono ulionayo na wapo tayari kuambatana na wewe. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Samueli wa kwanza sura ya 18 pale inaongea kwa habari za watu wawili, mmoja anaitwa Jonathan, mwingine anaitwa Daudi. Naomba tufungue hapo tusome wote kwa pamoja uone kitu cha tofauti. Uone kitu cha tofauti. Umefika? 1 2 3 tusome.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli,
Daudi alipokwisha kusema na Sauli,
roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
sikiliza, roho ya nani? Ya Jonathan ikaambatana na roho ya nani? Ya Daudi, eh?
Yonathani akampenda kama roho yake.
Jonathan kabla hata Yesu hajaja akasema mpende jirani yako kama nafsi yako, au kabla sijui, lakini Jonathan aliwahi kumpenda mtu kama alivyoipenda roho yake. Sasa wewe kama Daudi, unahitaji watu wa namna hii watakao kupenda kama wanavyoipenda nini? Roho yao. Lakini tu sio watakao kupenda, pia aina ya watu wanaokupenda ina mata. Kwa sababu Jonathan hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa ni mtu ambaye tunategemea atakuwa mfalme baada ya baba yake Sauli. Kwa hiyo hakikisha katika watu ambao wanakupenda na wanataka kuambatana na roho yako kama yani wanataka roho yako na roho yao ziambatane muwe kitu kimoja. Hakikisha kwenye hao watu kuna watu wenye walio kama Jonathan. Na ushahidi wa kwamba huyo mtu ameamua kuambatana na wewe kama roho yako inavyoambatana na yeye Ni vitu atakavyokuwa anavifanya. Kwa sababu ukiendelea utaona jinsi ambavyo Yonathani alikuwa anamlinda Daudi kwa kumpa taarifa wakati ambapo baba yake labda anataka kumuua, baba yake anataka kumfanyia vitu vibaya. Utaona jinsi ambavyo Yonathani anamthamini Daudi, vitu anavyomfanyia. Yaani kipimo kingine cha kujua watu wameamua kuambatana na wewe kiasi gani, angalia vitu anavyovifanya kwa ajili yako. Ni wapi wanainuka wanakutetea. Yaani kuna watu ukipitia changamoto, umepitia changamoto, umesemwa vibaya, walitakiwa labda ndo wainuke huo wakati wa kutetea, lakini hawapo. Hawa ni wale wanafunzi wa Yesu sasa. Yesu tu amekamatwa muda huo huo. Petro wametoka kula naye, muda huo huo wameimba naye, muda huo huo wametoka kuomba naye. Huo huo muda Yesu amekuja amekamatwa. Jamaa alikuwa na usingizi, kumbuka jambo la kwanza. Usingizi ukaisha. Wakamkimbia Yesu. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko utaona kuna mwingine aliacha hadi nguo, yani alikamatwa akaacha hadi nguo, akakimbia uchi. Na aliyeandika kitabu ni Marko, najua ni yeye. Akaacha hadi nini? Nguo. Yaani kuna watu ni marafiki zako, lakini siku ya kikupata hata kuacha nguo kwa mtu wao hawataona shida. Hawataona shida. Lakini ninachotaka kukisema ni wanafunzi wa Yesu walipomwacha, utaona baadaye kwenye kitabu cha Yohana sura ya 21, nadhani kule mwisho, Yesu anamuuliza Petro, unanipenda? Yaani hapo Yesu alikufa akafufuka, alivyorudi akaona huyu jamaa, ngoja nimuulize swali. Kama kweli unanipenda huwezi ukanifanyia hivi unavyonifanyia Petro. Akamuuliza mara ya kwanza, Petro unanipenda? Yesu nakupenda, lisha kondoo zangu. Maana yake upendo wa Petro kwa Yesu ulikuwa una maana sana kama Petro atakuwa anafanya kile ambacho Yesu anakipenda. Petro unanipenda mara ya pili, ndiyo Yesu nakupenda, lisha wana kondoo zangu. Petro akazania imeisha. Amekaa kaa tena muda anakatiza katiza, Yesu anasema hivi jamaa kweli alinielewa? Anamuuliza tena mara ya tatu, Petro unanipenda? Na hisi Petro alipata hasira. Wewe Bwana wajua. Chunga wanakondoo wangu. Nataka kuongea nini? Yesu mwenyewe alikuwa anajitahidi kuhakikisha kweli hawa jamaa wananipenda. Wewe ndio unapenda haraka haraka, uhitaji hata kuhakikisha. Yaani umejiachia kiasi kwamba akitokea yote ambaye anaweza kupita na wewe amepita na wewe. Akitokea tu mtu ameonyesha kukusikiliza, umeshaanza kumaliza matatizo ya nyumbani kwako. Umeshaanza kumaliza matatizo ya mume wako. Hapo tu ameamua kukusikiliza. Na hawa watu usishangae kama huyu mtu akigeuka kwa adui yako, sababu hakuwahi kukuambia mimi ni rafiki yako. Hakuwahi kutaka kujua kwamba huyu mtu kweli ananipenda. Jaribu kama Yesu. Yesu anaweka mtego wa kwanza. Petro ananipenda, mtego wa kwanza hapa, nakupenda. Petro ananipenda, nakupenda. Petro ananipenda, nakupenda. Mara tatu. Unaona sasa Yesu ambaye alikuwa anajua mioyo ya watu, yani anajua mawazo ya watu kabla hawajawaza. Kwa nini aulize mara zote tatu? Ilikuwa ni swala tu la kujua Petro unazingua, unipendi wewe. Lakini he is asking. Anauliza, anauliza, anauliza. Nachotaka kukisema nini? Tafuta watu watakaoyaamini maono yako. Yesu alitafuta watu 10. Mimi ninajua kwa nini Yesu hakutafuta watu wengi, ni kwa sababu wengi walikuwa hawayaamini maono yake. Kwa hiyo alitafuta katika wale wengi waliokuwa wanamjia kila siku, alitafuta wachache tu wanaoyaamini maono watakaoweza kukimbia nayo. Na ndio maana utaona hawa wachache, hawa wachache. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6, utaona wengine wote baada ya Yesu kusema mimi ni mkate, mtu akinila mimi sijui, mimi ni mkate wa uzima, mimi sijui chakula cha uzima, wakakimbia wengine. Waliobaki ni wale wanaomwamini. Yesu anauliza vipi na nyinyi wazee hamwendi? Akasema Bwana tuende kwa nani? Kwa sababu kwako kuna maneno ya uzima. Maana nyingine ni nini? Tumeamini maono ulionayo. Tunamwamini Mungu uliye naye. Petro aliamini maono kiasi kwamba alipotokea mtu anataka kumletea shida Yesu, alikuwa tayari kujitoa akamkata sikio. Watu wa namna hii Mungu alishawaandaa, wapo. Yaani nikwambie ukweli, watakufuata kwa sababu jambo la kwanza, maono yako yanaeleweka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Yule mtu anayeinuka kwa sababu nuru yake imekuja, kuna watu wanaanza kuja kuijilia nuru. Maana yake kuna mtu anaweza kaa huko hapa unalalamika, unamlalamikia Mungu, mbona sioni watu wanakuja kunisaidia? Ni kwa sababu watu hawajaanza kuona nuru yako. Ni kwa sababu haujainuka kutoka kwenye hiyo zoni ulioko kwenda kwenye eneo jingine ambalo Mungu atawalazimisha watu wakuone na wakufuate.
Watu hawakuwahi kumfuata Yesu kabla Yesu hajatoka kwenye mfungo akarudi na nguvu za Roho. Kuna mtu kitu unachohitaji hapa ni nguvu za RohoMtakatifu tu, watu wakufuate. Kuna mtu kitu unachohitaji ni kuwa mwaminifu kwenye haya maombi ya siku 30. Ukitoka habari zako zinaenda kila mahali na watu wa kila aina wanakufuata. Kuna tabia unahitaji kuanza kuzitengeneza, hizo tabia zilazimishe watu wakufuate. Kwa mfano kwenye andiko ambalo tumeanza nalo la Marko 1:35, ukienda mstari wa 37, Biblia inasema na watu wote. Yesu anaambia na watu wote wanakutafuta. Ngoja nisome hapo Marko 1:37. Anasema nao walipomuona wakamwambia watu wote wanakutafuta. Wote. Unajua watu wote. Mfano ukiwa daktari, watakao kufuata sana ni wagonjwa wagonjwa, labda na madaktari wenzako. Ukiwa ni mtu ambaye unauza labda chakula, watakao kufuata ni watu wenye njaa njaa, labda na watu wengine ambao wanaelekea na maono kama ya kwako. Lakini Yesu alifuata na watu wote. Yaani alichokuwa nacho kilikuwa kinawatoshea watu wote. Kuna kitu ukiwa nacho anaweza kufuata tu watu wa kabila lako. Kwa mfano unaimba nyimbo za kilugha cha kwenu. Watu ambao watavutiwa sana nyimbo zako, wa kwanza kabisa ni wale watu wa wapi? Wa nyumbani kwenu, ambao wanakielewa unachokifanya. Sasa Yesu alitengeneza capacity ambayo inalazimisha watu wote wanaoelewa lugha yake, wasioelewa lugha yake. This is why Nigerians are trending. Ukiona wa Nigeria wanaimba Ekwueme, Ekwueme, inaweza kuwa mimi na wewe hata hatujui maana ya Ekwueme. Lakini wanaenda viral kwa nini? Kuna kitu wamekitafuta cha tofauti, kuna upekee wameutafuta kwenye huduma yao, kuna nguvu ya Mungu wametafuta ambayo haipo kwingine popote. Hakuna mtu mwingine anayo nguvu kama ya kwao. Kuna character wameijenga ya mahusiano yao na Mungu ambayo inalazimisha sisi wengine tuwatafute. Yaani nikwambie ukweli, ukimtafuta Mungu sana, watu watakutafuta sana. Ukimjua Mungu sana, watu watatafuta kujua sana, kwa sababu Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo nini? Mema. Mmoja wapo ya mema ni watu. Yaani unavyomjua sana Mungu unalazimisha vitu vikufuate na watu watakufuata. Kwa sababu kupitia wewe watu watamjua Mungu sana. Mungu atakuwa tayari kuelekeza watu wakufuate kwa sababu umeamua kumjua sana, na kwa sababu umeamua kumjua sana, anajua yoyote atakayemleta kwako utamlazimisha amjue Mungu sana. Ndio maana Mungu anasema Ibrahimu namwamini, najua kabisa atawalazimisha, atawaamuru watoto wake wanifuate, wazitii sheria zangu, waniabudu. Yoshua, Mungu alimwamini sana kwa sababu Yoshua alikuwa na tabia moja. Linapotokea swala lote linalohusu mambo ya Mungu, asemi mimi peke yangu, anasema mimi na nyumba yangu, mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu. Sehemu yoyote inapotokea swala la Mungu alikuwa analazimisha watu wote wa familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa naongea kwa habari ya kulazimisha watu wote. Huu upako upo. Nikakwambia siku moja nilikuwa nasoma kitabu cha Yeremia. Nikaona Mungu anamwambia Yeremia, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Nikagundua kuna neema, yani kuna mtu, ni kweli sisi ni nuru ya ulimwengu tunajua hilo, lakini kuna mtu ana hiyo neema ya ukimataifa ndani yake. Yaani kuna mtu tayari alishatengenezwa akapewa na hiyo grace ya ukimataifa ndani yake. Kwa mfano Paulo anasema mimi ni mtume wa mataifa. Na ndio maana yeye alitembea sana wakati huo ndugu zake walikuwa wanamzidi matokeo, wana nguvu za Mungu kuliko yeye. Ndugu zake wameshamtangulia kwenye huduma, lakini kilichomfanya Paulo aende mbali, habari zake ziende mbali, awe na matokeo kuliko wengine, kuna kaneema alikatafuta ambako wengine hawakuwa nako. Nilikuwa naongea kwa habari ya kulazimisha nuru yako ionekane. Kwa hiyo kuna watu hata kufuata kwa sababu nuru yako haionekani. Mwambie Bwana, chochote ambacho kinazuia taa yangu isiangaze, kinazuia nuru yangu isiangaze, kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo utaona anasema Mathayo 5 mstari wa 14 mpaka 16, utaona Bwana anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika, sijui usipokuwa na nuru. Nuru imechukuliwa imewekwa juu ya kiango, lakini kuna kitu kinaweza kaja kikafunika nuru. Nuru haiwashi na kuwekwa chini ya uvungu au chini ya pishi. Maana yake kuna mtu ana nuru hapa, kila mtu ana nuru hapa, lakini inaweza kuwa nuru yako imekaa chini ya pishi, haionekani. Kuwaka unawaka, kuomba unaomba, kuhubiri unahubiri, kufundisha unafundisha, kuimba unaimba, lakini nuru imekaa chini ya pishi. Unahitaji mguso wa Mungu sio wa kawaida ukulazimisha watu wote wakufuate. Ngoja tusome Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu.
Bali Bwana atakuzukia wewe Joseph Makindi. Bali Bwana atanizukia mimi Joseph Makindi. Hebu weka jina lako, sema bali Bwana atanizukia. Weka jina lako sasa. Sema bali Bwana atanizukia. Mimi nasema ya kwangu, bali Bwana atanizukia Joseph Makindi. Na wewe sema ya kwako. Sema na mataifa wataijilia nuru yangu, na wafalme wataujilia mwanga wa kuzuka kwangu. Sasa kuna aina za watu wawili hapa ambao watakujilia. Wa kwanza ni mataifa. Mataifa kwa hapa tunaongelea watu wa kawaida kabisa, watu wanaweza kuwa ni watu wasio na kitu, kama ambavyo Daudi alikuwa anafuatwa na watu wa kawaida kabisa wenye madeni, watu ambao wamechoka na maisha, wamepigwa na maisha. Hao watu walimfuata Daudi, ambao tunaweka kwenye kundi la mataifa. Lakini kundi la pili ambao tunaona ambao wataijilia nuru yako ni wafalme, watu wenye vitu, watu wenye influence. Kila mtu ulioko hapa unahitaji watu wenye ushawishi wa kutambulisha kwenye maeneo fulani. Tukasoma siku ile kwenye kitabu cha Mathayo, naomba tusome tena hapo leo. Mathayo sura ya 3 mstari wa 14. Tuanze mstari wa 14. Mathayo sura ya 3 mstari wa 14. Tunaongea kwa habari ya wafalme. Hata wafalme, Mungu anachokisema ni kwamba wafalme wana uwezo wa kuiamini maono ulionayo wakakusupport. Mawaziri wana uwezo wa kuiamini maono ulionayo wakakusupport. Wabunge wana uwezo wa kuiamini ndoto ulionayo wakakusupport. Wafanyabiashara wenzio wakubwa wanaofanya biashara kama ya kwako wana uwezo wa kuiamini maono ulionayo wakakusupport. Mungu akitaka kuyabadilisha maisha ya mnyonge, nilisema jambo moja analolifanya Mungu ni kumtoa kwenye mazingira alionayo na kumpandisha juu, na sio tu juu, anampandisha juu, anambadilishia na aina ya watu wanaokutana nao, anamketisha na wakuu. Tusome Mathayo hiyo 3:14. Tuanze 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya. Yesu alichokuwa anakifuata, anatafuta, anamfuata mtu. Mtu ambaye huyu mtu ana ushawishi. Tunachoongelea hapa ni mtu mwenye ushawishi, kwa sababu ukirudi mistari ya juu Yohana utaona alikuwa na ushawishi kiasi kwamba amewavuta maaskari wamemfuata, amewavuta mafarisayo watoza ushuru wamemfuata. Aya, ukiachana amewavuta mataifa, watu wale wa kawaida kawaida. Let me read there. Yohana alikuwa na ushawishi kiasi kwamba habari zake zilikuwa zina trend kila mahali. Aya, sikiliza. Aha. Kwenye mstari wa 5, hiyo Mathayo 3 mstari wa 5, anasema ndipo walipomwendea Yerusalemu na Wayahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. This man was influential. Huyu mtu alikuwa na ushawishi. Can you imagine, amevaa tu ngozi, eh? Anakula asali, hata kula vizuri hali vizuri. Hii neema bado na sisi tunayo, tuna uwezo wa kuichukua kama tunavyoiona kwenye neno ikawa ya kwetu. Watu hawataangalia umri, watu hawataangalia sura, watu hawataangalia lafudhi, watu hawataangalia wewe ni mfupi ni mrefu. Kuna kitu kiwa nacho nchi zote za kando kando na watu wa Tanzania, sijui wa East Africa watatufuata kwa jina la Yesu. Anasema, haya sikiliza. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku akiziungama dhambi zao. Hata alipowaona wengi miongoni mwa Wafarisayo, na Masadukayo wakiijulia ubatizo wake. Wengi. Na nadhani kwenye kitabu cha Luka, ngoja nisome kwenye kitabu cha Luka. Luka. Yes, Luka sura ya 3. Very good. Mstari wa 10. Hii ndio imekaa vizuri. Luka sura ya 3 mstari wa 10. Anasema makutano wakamuuliza. Sasa angalia hapa. Makutano wamemfuata. Makutano nimesema ni watu wa kawaida. Unahitaji kwenye maono yako unahitaji hao watu wanaitwa makutano. Wanaweza kawa hawana vitu lakini wakakuunganisha na watu wa maana. Kama alivyokuwa yule mjakazi aliyekaa kwenye nyumba ya Naaman. Mjakazi alikuwa anamtegemea Naaman, anategemea mshahara. Anategemea mwisho wa mwezi ukifika bosi ampe 40,000, 100,000, 200,000. Lakini huyu mjakazi alikuwa na kitu ambacho Naaman anaitwa shujaa, ambaye alikuwa anaisaidia nchi nzima inaweza kuishi salama.
Inatoka kwenye mikono ya adui zao ni Naaman, lakini alikuwa anahitaji kitu kutoka kwa huyu binti wa kazi. Hawa ndio wanaweza kuwa ni mataifa. Mataifa wamemfuata Yohana, wanamuuliza tufanye nini basi? Haya, twende mstari wa 12. Anasema watoza ushuru nao wakaja. Watu wenye fedha hawa, watoza ushuru ni TRA, maafisa wa TRA na wenyewe wanakuja. Hawaji kwa ajili ya kutoza ushuru. Hawakwenda kwa Yohana kwa ajili ya kutoza ushuru. Walienda kwa Yohana kwa sababu wana maswali. Kila mtu unayemuona anaweza kawa na maswali ambayo yanazunguka kichwani kwake. Tunapokuja kwenye maombi hapa asubuhi, tunaomba upako wa masuluhisho. Moja kati ya vitu vitakufanya watu waje kwako ni kuwa na upako wa masuluhisho. Unahitaji tu kuwa na majibu ya watu ili watu wakufuate. Hauhitaji hata kuwa na sauti kubwa sana. Majibu tu ya watu. Aya, twende mstari wa 13. Askari nao, askari maana yake ni watu wenye mamlaka. TRA wanahusika na mambo ya fedha, wamemfuata. Askari nao watu wenye mamlaka, nao pia wamemfuata. Haya makundi yote unayahitaji. Unahitaji watu wenye mamlaka waje wayaamini maono yako. Unahitaji watoza ushuru, watu wenye fedha. Kwa sababu nikwambie ukweli, watoza ushuru walikuwa na fedha. Kasome habari za Zakayo kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Zakayo alikuwa na fedha kiasi kwamba aliwagaia maskini nusu ya mali yake. Alipomaliza kugawa nusu akabakia na nusu. Akaanza kuwaita wale wote aliowatapeli, akawarudishia mara 4 kwenye hiyo hiyo nusu iliyobaki, na bado akaendelea kuwa tajiri. Yesu alikuwa na aina hii ya watu. Biblia inaongea kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Yesu akiwa msalabani ametundikwa, Yesu hakuhitaji wana maombi. Yesu hakuhitaji watu wafunge kwa ajili yake. Yesu hakuhitaji watu wanaojua kuhubiri Injili. Yesu alihitaji watu wenye influence. Akatokea mtu mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya aliyekuwa na influence, akaingia akaongea na Pilato, akauomba mwili wa Yesu. Pilato akampa ruhusa, akauchukua mwili wa Yesu akaenda kuuzika, na kaburi alikuwa nao. Kuna watu unawahitaji my friend. Kuna mahali utaenda, kuna matokeo utakuwa nayo. Ni kweli una upako, ni kweli unajua neno, ni kweli una biashara nzuri, unafanya kitu kizuri, lakini utaenda mahali kama utakosa aina hii ya watu. Sasa jukumu lako lilonalo kubwa, jambo la kwanza ni kuhakikisha watu unawatambua na kuwafuata. Ndio tunasoma sasa hiyo habari ya Yesu kwenye ile Mathayo 3:16. Yesu akamfuata Yohana. Turudi sasa pale kwenye Mathayo 3:16. Yesu akamfuata Yohana. Hao watu jukumu lako kubwa ni kuwatambua wako wapi ili uwafuate, na ni nini wanachotakiwa kukifanya wao, wanachotakiwa kukifanya kwako. Yesu alikuwa na huo ufahamu, na ndio maana aliamua kumtafuta nani? Yohana. Hebu tuongee ukweli. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, sio mwana wa Mungu? Yesu amezaliwa kwa uwezo wa RohoMtakatifu au alizaliwa kama watu wa kawaida? Amezaliwa kwa uwezo wa RohoMtakatifu, maana yake ana upekee kwenye maisha yake. Lakini hiyo tu haikutosha. Yesu alikuwa na uwezo wa kuanzia hapo, akatumia ushuhuda wake kuanza kuambia watu, mimi nimezaliwa kwa uwezo wa RohoMtakatifu. Mimi mama yangu alikuwa akiongea na watu wanajazwa RohoMtakatifu. Lakini Yesu hakuanzia hapo, alianzia kwa Yohana. Tusome 3:16 anasemaje? Mathayo 3:16.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Sasa Yesu alipokwisha kukutana na huyu mtu anaitwa Yohana sasa.
mara akapanda kutoka majini.
Jambo la kwanza tukasema ukikutana na hao watu akapanda kutoka majini, maana yake utaanza kuona maendeleo yako vitu vyako vinazidi kwenda juu. Unazidi kukua kwenye kila eneo la maisha yako. Kiuchumi unaweza ukashangaa unakuwa, ushawishi wako unaongezeka. Hauwezi kukutana na hao watu kabakia kama ulivyo. Na ngoja nikushauri kitu kimoja. Ukikutana na hao watu wenye influence usihangaike kuomba fedha. Eti ni mfano mimi nimepata nafasi ya kukutana na mwalimu wa Kasege. Nianze kumwambia baba anahitaji hela huduma, anahitaji kufanya semina mahali fulani, naomba uniwezeshe kihuduma. Hawa watu maneno yao yana nguvu kuliko vitu atakavyokupa. Elisha wakati Elia anamuuliza nikufanyie nini? Omba lolote utakalo nakupa. Elisha alikuwa na uwezo wa kuomba, yani alimwambiaje? Niombe lolote unalotaka nitakupa. Maana yake alikuwa na uwezo wa kumwambia nataka mali, nataka fedha. Mungu anamtokea Suleiman anamwambia omba lolote utakalo, Omba lolote utakalo. Hii option huwa inatokeaga. Kuwa makini sana wakati unavyohusiana na Mungu, kwa sababu kuna watu wanaweza kupata option kama hii wakaitumia vibaya. Na nikwambie moja kati ya namna ya kuhakikisha maombi yako yanakuwa salama, unaomba kama ambavyo Mungu anataka, kuwa mtu wa neno.
Kwa sababu kwenye neno la Mungu ndio kuna mapenzi ya Mungu. Ndio maana tunavyoomba hapa sana tunataja maandiko, sio tunataja kwa ajili ya kuonyesha tunajua. No, tunajaribu kuomba ili tusiwe kama watu ambao wameomba vibaya ndio maana hawapokei. Tunajaribu kuomba kwa usahihi kwa sababu neno ndivyo linavyosema. Na Mungu bahati mbaya zaidi anaangalia neno. Mungu anaweza asiangalie uligaragara masaa mangapi, lakini kwenye kugaragara kwako kuna neno gani ambalo analiona. Nilikuwa naongea kwa habari ya nini? Kwa habari ya watu. Yes, Yohana alipokutana na Yesu tunaona kuanzia pale grafu yake inaanza kufanyeje? Kupanda, ukuaji unaongezeka. Haya, nilikuwa naongea kwa habari ya Elia, ngoja nimalizie. Kwa hiyo Elisha alikuwa na nafasi ya kuomba chochote. Alikuwa na nafasi ya kuomba, lakini alichokiomba ni kitu ambacho sio physical, ni spiritual. Naomba roho mara mbili, yani naomba roho yako mara, sio physical, eh? Ni spiritual. Kwa sababu visivyoonekana vina nguvu kuliko vinavyoonekana. Hata vinavyoonekana vimetokana na visivyoonekana. Unapopata nafasi ya kukutana na watu wenye ushawishi, kabla hujaanza kukimbilia vitu vyao vinavyoonekana, hakikisha umepata kile kinachowawezesha wao kuwa vile walivyo. Kama ni nguvu ya Mungu, wakuwekee mikono. Nilikuwa nasikiza ushuhuda wa Bishop Enoch Adeboye. Anasema walikutana, nadhani ilikuwa ni Kenneth Hagin. Walikutana naye, marafiki zake wakaomba, baba, mimi naomba uniruhusu nikauze vitabu vyako nchini Nigeria. Kiukweli kabisa akiuza vitabu atawasambazia watu neno, watu watabadilishwa na vitabu. Mwingine akaomba, baba, mimi sijui naomba. Yeye wenzake wote walipomaliza kuomba akasema, baba, mimi naomba ulicho nacho. Ni kwa sababu kumbe alichokuwa nacho huyu mtu sio akipo kwenye kitabu. Alichokuwa nacho mtu akipo kwenye hela alizokuwa nazo. Watu walikuwa wanataka vitu vyake, lakini vitu vyake vilikuwa hana alichonacho. Akawekewa mikono. Mpaka anakuja kuzinduka ni masaa yamekata. Na kuanzia hapo tuongee ukweli. Ni nani ambaye anaweza kumsema huyu mtu kwamba hana ukuu? Ukuu upo. Sasa hivi anaweza kawa na hela na ushawishi kuliko hata wale ambao wenzake ambao waliomba vitu. Unapohusiana na Mungu au watumishi wa Mungu, achana na kuangalia material things. Acha kuangalia vinavyoonekana. Tena Biblia inaita vinavyoonekana ni vya muda. Akikupa laki moja, laki moja utaitumia, lakini after a while imeisha. Akikupa amekupa gari, gari utalitumia, lakini baada ya muda fulani gari itakuwa linahitaji service au limeisha. Tafuta kitu kinachowatengeneza. Kwa hiyo Yesu akamfuata Yohana sasa. Grafu yake kaanza, tunasema baada ya kubatizwa, baada ya kukutana na Yohana, grafu yake inaanza kupanda. Akatoka majini alafu ikawaje? Mbingu zikafunguka. Jambo la pili tulisema kukutana na hao watu. Kuna watu ukikutana nao wenye ushawishi, mbingu zako zinafunguka. Na kila mtu aliyoko hapa ana mbingu zake. Nikwambie ukweli, kila mtu aliyoko hapa ana mbingu zake. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 23, anasema mbingu zako zitakuwa shaba na nchi yako itakuwa chuma. Asemi maana anaposema mbingu zako maana yake kila mtu ana mbingu yake. Kila mtu aliyoko hapa, mbingu zilifunguka, lakini sio wote, hazikuwafungukia watu wote. Kwa sababu yale matokeo ambayo walitakiwa kuwa nayo, kama mbingu zilifunguka kwa ajili ya watu wote, maana yake watu wote walitakiwa wawe kama Yesu. Kiukweli kabisa, kama mbingu zilifunguka kwa ajili ya watu wote, maana yake watu wote walitakiwa wawe kama Yesu. Matokeo ambayo Yesu anaanza kuyaona yalitakiwa yaonekane na kwa watu wengine. Mbingu huwa zinafunguka special kwa ajili ya watu special ambao wamejua cha kufanya. Mbingu zikafunguka, sauti ikaja ikamtambulisha, lakini pale pale RohoMtakatifu pia akaja. Hao watu watakusaidia ukue kiroho, lakini kilichowatambulisha wao kwa watu kitaanza kukutambulisha na wewe. Hii ndio sababu huwezi kuambatana na maono ya ABC Global alafu ukawa village, Ukawa sijui ukaishia kwenye city. Kama ukiwa serious unatoboa global kabisa. Ningekuwa na uwezo wa kuongea ningeeleza baadhi ya shuhuda. Tuendelee, lakini zina muda wake, nitazishare tu. Amen. Aya, jambo la pili, aina ya watu unawahitaji ili uweze kufikia maono yako ni watu wenye matokeo kuliko wewe kwenye eneo la wito au kusudi ulilonalo. Watu wenye matokeo kuliko wewe. Na hiki tena, hiki ndio tulichokuwa tunakielezea hapa. Watu wenye matokeo kuliko wewe. Yesu alimtafuta mtu mwenye matokeo kuliko yeye. Na baada ya pale tunaona Yesu anaanza kuwa na matokeo. Sasa hawa watu wenye matokeo kuliko wewe, wengine wanaweza kuwa walishakufa, lakini waliwahi kuwa na matokeo kuliko wewe. Unachokifanya ni nini?
Yesu alikuwa anahusiana sana na watu waliokuwa na matokeo kuliko yeye, na ndio maana hakuwa mtu wa kawaida. Mtu wa kwanza ambaye tunaona anaanza kuhusiana naye alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alipokufa, Yesu hakuishia hapo. Alianza kuhusiana na watu wengine waliokuwa na matokeo kuliko yeye ambao ni Musa na Elia. Kila akienda kwenye maombi anahusiana nao. Kila akienda kwenye maombi anahusiana na Musa na Elia. Na alipokutana na hao watu Musa na Elia, nataka uone kitu kile kile kilichotokea kwa Yohana Mbatizaji kinatokea tena Yesu alipokutana na Musa na Elia kwenye Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu anakutana na Musa na Elia, mbingu tena zinafunguka mara ya pili, eh? Alafu Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kila unapokutana na watu wenye ushawishi, mbingu zinazidi kufunguka. Mbingu kumbe hazinaga mwisho wa kufunguka. Kwa sababu mara ya kwanza tunaona zilifunguka, sauti ikamtambulisha Yesu. Mara ya pili tena zinafunguka, sauti inamtambulisha Yesu. Manake the more you are interacting with these influential people, au watu ambao Mungu ameweka wenye matokeo kuliko wewe, mbingu zinaendelea kufunguka. Samueli, Daudi anapokutana na Samueli, mbingu zinafunguka. Kuanzia hapo tunaona anapata pasi ya kuingia ikulu kirahisi tu kabisa, kijana mchunga mbuzi, mchunga kondoo, hajulikani hata mtaani kwake hawamjui, kwa sababu muda mwingi amekaa machungani. Yaani ikitokea amepewa kazi kubwa sana na ametumwa kwenda kuwasalimia ndugu zake kwenye vita. Alikuwa ni kijana anayetumwa hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Lakini siku alipokutana na Samueli maisha yake yakabadilika. Sauli siku alipokutana na Samueli maisha yake yakabadilika. Nimekuambia Mungu anataka kukubariki, lakini anasema nchi amewapa watu. Ukiwajua hao watu wenye mji umepita. Ukiwajua watu ambao Mungu alishawaweka in charge. Kwa mfano kwenye ulimwengu wa roho hata hapa Tanzania kuna vitu ukitaka kuvifanya, kuna watu lazima wapate wakuwekee mikono. Kwenye eneo ulilonalo, baba akawa anatoa mfano akasema mtu kama Mo Dewji au Bakhresa ni apostle kwenye ile eneo lake la biashara. Yaani ni apostle kabisa, na akikuwekea mikono hiyo spirit inamsaidia na uwezo wa kuanza kusaidia na wewe. Baba alitoa ushuhuda akasema alikuwa anaenda kwa mwalimu Mwakasege. Akaenda mara ya kwanza, nadhani ilikuwa ni mara masuala ya huduma, lakini kuna round ambayo alienda kama sio ya pili ni ya tatu. Alienda kwa ile neema ambayo inamsaidia baba Mwakasege kwenye ndoa, alitamani hiyo neema aipate. Kumbe hata tu kwenye ndoa kuna watu ukikutana nao ambao wamefanikiwa kwenye ile eneo, wakikuwekea hata mikono unatoboa. Mimi unaweza ukashindana na mimi ambaye sijawekewa mikono ukashinda. Ila mimi baba yangu anaelekea mikono hapa kila siku. Lazima umshinde kwanza yeye ndio uje unishinde mimi. Impossible. Haiwezekani. Aya, nimesema watu wenye matokeo kuliko wewe. Nikasema watu wanaweza kawa wamekufa, lakini unawezaje kupata vitu vyao? Pitia kwenye mitandao ya kijamii, wana mafundisho waliwahi kufundisha, wana vitabu wamewahi kuandika, fuatilia. Mfano mtu Reginald Mengi amekufa, lakini inaweza kawa kuna vitu ambavyo aliwahi kuandika kuhusu biashara. Fuatilia, soma. Kwa sababu kanuni huwa hazigeuki. Yaani zile kanuni kama aliziacha zitakufikisha na uwe na matokeo kama kanuni hazifi. Yeye ndo amekufa, lakini kile kilichomsaidia hakijafa. Aya, Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Namalizia haraka haraka hapa. Bado dakika 7. Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Anasema muwe wafuasi. Tusome. Muwe wafuasi wao ambao kwa imani na kwa uvumilivu walizirisi nini? Ahadi. Mungu anakuelekeza uwe mfuasi. Uwe mfuasi wa watu. Hao watu mimi mfano nikisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 ukaona jinsi watu walivyokuwa, wale watu wanaotajwa pale ambao muda hautoshi hata kuongelea. Yaani kama unaona unataka kuwa mtu ambaye muda hautoshi kuongelea habari zako, lazima uanze kujua watu ni nini Mungu aliyofanya kwenye maisha yao. Anza kuwa mfuasi wa watu, wafuatilie. Kwa sababu tumesema kadri unazidi kuwafuatilia watu, mbingu zinazidi kufunguka. Unazidi kutoboa. Ukianza kusoma habari za Danieli, utajikuta kile ambacho kinaanza kumsaidia na kuwa mara 10 bora kuliko wengine. Kuna namna na wewe kinaanza kukusaidia. Kuna namna na wewe unaanza kuwa tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, tuende pointi ya tatu. Wenye ujuzi wa mambo ya rohoni kuliko wewe. Hii ya juu nimesema ni wenye matokeo kuliko wewe kwenye eneo la wito au kusudi. Wito au kusudi. Ni mfanyabiashara, ni mwanasiasa, unafuata watu wenye matokeo.
Kuliko wewe. Biblia imeelekeza kabisa muwe wafuasi. Yaani ukiweza kuwa mfuasi, kuwa mfuasi. Ukiweza kuwa mwanafunzi wa watu, kuwa mwanafunzi. Kaa chini jifunze. Na ndio maana utaona Yesu agizo kubwa aliloleta ni kutengeneza wanafunzi. Alafu hao wanafunzi tunawatengenezaje? Kwa kuwaambia yote ambayo Yesu alituambia. Maana yake tunapowaambia kile Yesu alichotuambia, tunawaimpart ile spirit ambayo Yesu alikuwa nayo. Namna moja ya kupata impartation ni kupitia maneno, kupitia mazungumzo, mafundisho. Haya, nimesema wenye ujuzi wa mambo ya rohoni kuliko wewe. Amen. Na hapa ndo tunaona habari ya Elia na Elisha. Na mfano kwenye nyakati za Agano la Kale tunaona viongozi wale wafalme walikuwa wanategemea sana watu wenye ujuzi wa mambo ya rohoni. Mfano wakati wa Farao. Farao ameota ndoto. Jambo la kwanza, ameota ndoto na kupitia ndoto yake Mungu anamsumbua kupitia ndoto. Yaani nikwambie ukweli kabisa, Mungu hata anapotaka kudili na watu wa mwilini kabisa, wanaweza kawa hata hawamjui, anaweza akadili nao kwa namna ya kawaida kama hiyo tu ndoto. Ndoto tu, yaani Mungu akiamua kutambulisha, anampa rais ndoto ambayo italazimisha hiyo ndoto watu wote washindwe kuitafsiri, alafu wewe ndio uende ukaitafsiri. Kupitia kutafsiri ndoto tu, mtu amekuwa mkuu, anakuwa waziri mkuu. Sisi tunadhania labda kuwa waziri mkuu inategemea ushawishi, inategemea chama ulichojiunga, kuwa waziri mkuu inategemea una elimu gani, lakini huyu kuwa waziri mkuu ilitegemea tu roho ya tofauti aliyokuwa nayo. Sasa hapa najaribu kuonyesha kwamba kwenye dunia hatuwezi tukafanikiwa kama tutakosa watu wasiojua sana mambo ya roho. Wafalme wa zamani walitegemea watu wanaojua sana mambo ya rohoni. Watu wa rohoni ndio wana uwezo wa kuamua hali za vitu ziweje. Kwa miaka 14 yote ambayo ilikuwa inakuja mbele ya nchi ya Misri, mtu wa rohoni ndo alikuwa anajua nini kifanyike saa ngapi. Kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 13, sura ya 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Inaongea kwa habari ya watu wanaitwa wana wa Skeo, wana wa Isakari. Hao watu walikuwa na ujuzi wa masuala ya muda, eh? Walikuwa na ujuzi ambao wengine hawana, na kwa sababu hiyo walikuwa wakuu juu ya wenzao. Kwa hiyo unahitaji kuwa na watu ambao wanaufahamu kwenye mambo ya rohoni kuliko wewe. Wanaufahamu kuhusu maombi, wanaufahamu kuhusu neno, wanaufahamu kuhusu kutembea na Mungu, yani waliokuzidi. Chuma unoa chuma, ni swala la muda na wewe utakuwa kama wao. Na wewe Mungu atakutumia kuanza kunoa wengine. Kuna watu ambao Mungu hawezi akafanya jambo lolote bila kuwaambia. Mungu amesema hivyo kwenye Amosi 3 mstari wa 7. Anasema Mungu hawezi akafanya jambo lolote pasipo kuwaambia manabii wake. Kuna watu wanao ufahamu sana wa rohoni kuliko wengine ambao Mungu akitaka kutenda lolote lazima awaambie. Sasa kusema lolote, wakati mwingine hata ikitaka kutokea, achana na yale matukio makubwa makubwa, sijui kuna ugonjwa unakuja, hata matukio madogo madogo Mungu huwa anawaambia hao watu. Hebu imagine Mungu anamueleza mtu ndoto ya mfalme, yani rais leo ameota nini? Hii kitu ni kidogo, tuongelee tu, yani kiukweli ni kitu ambacho ni kidogo sana. Kinawezekana pia hakina maana. Mimi kujua Mama Samia ameota lini leo hakina maana. Lakini hata hicho hicho kidogo Mungu kuna watu anawafunulia. Kwa sababu Mungu kabla hajawa Mungu wa mambo makubwa alianza kuwa Mungu wa mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo unalihitaji, unahitaji watu wanaoweza kukutambulisha na kukisemea ulichokibeba. Watu wanaoweza kukutambulisha na kukisemea ulichokibeba. Watu wanaoweza kukutambulisha na kukisemea ulichokibeba. Nirudi kwenye ule mstari wangu wa Zaburi sura ya 115 mstari wa 16. Pale tunaona Mungu anasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini dunia ni nchi amewapa wanadamu. Maana yake Mungu akitaka kufanya chochote hapa duniani anafanya na watu. Sasa hata Mungu akitaka kukutambulisha, kabla sauti ya Mungu haijaja ikutambulishe kwa watu, lazima apatikane mtu ambaye Mungu atamtumia kukutambulisha kwa watu. Kwa sababu Yohana moja ya kati ya kazi alizozifanya ni kumtambulisha Yesu. Ndio maana unaona alipomuona Yesu anamtambulisha mara ya kwanza, tazama mwana-kondoo wa Mungu yule pale. Hiyo ni Yohana 1:29.
Anamtambulisha tena Yohana 1:35, tazama mwana kondoo wa Mungu yule pale. Mpaka anafika mahali wanafunzi wake wawili wanamwacha, wanamfuata Yesu. Kuna watu wana uwezo wa kutambulisha. Sasa Mungu, ikiwa Mungu amekusudia watu wakutambue, alafu hakuna mtu wa kukutambulisha, hautatambulika kwa watu. Ikiwa Mungu amekusudia kukubariki, alafu mtu anayetakiwa kukubariki akasema hapana, hakuna baraka inakuja kwenye maisha yako. Mungu akisema ndio, akatokea kuna mtu anasema hapana, ambaye anatakiwa aje akubariki. Samueli angekataa kujaza pembe yake mafuta akampake Daudi mafuta, Daudi asingekuwa na ushawishi wowote. Daudi asingeenda mahali popote, Sauli asingekuwa mfalme. Ninajaribu kuongelea umuhimu wa mtu. Tena sio tu kila mtu, mtu ambaye anaweza akakutambulisha. Na tunaposema kukutambulisha, anaanza kukutambulisha kwanza kwenye watu walionao, lakini jambo la pili inaweza ikawa ndo kukutambulisha kwenye dunia yako. Watu waanze kukufahamu. Kwenye hii dunia kuna swali moja watu walikuwa wanamuuliza Yesu, unafanya haya kwa mamlaka ya nani? Kila kitu utakachotaka kukifanya, chochote unataka kukifanya, watu hilo swali lazima watakuuliza. Wewe umezaliwa na nani? Baba yako wa kiroho ni nani? Mama yako wa kiroho ni nani? Wewe umelelewa kanisa gani? Umetokea madhehebu gani? Yaani haya maswali utakutana nao njiani. Lakini sasa hiyo kwa mamlaka ya nani unafanya haya, hilo swali litajibiwa na watu ambao walikutambulisha. Na faida nyingine unaipata kwa watu wanaokutambulisha. Kama watu wanawaamini watu waliokutambulisha, maana yake watajikuta wanaanza kukuamini na wewe. Kama watu waliwapenda watu wanaokutambulisha, maana yake utajikuta una watu wengi wanaokupenda. Alitokea mtu mmoja kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9. Utaona Daudi anauliza, my time is over. Daudi anauliza, ni mtu gani amesalia katika nyumba ya Sauli? Nataka nimtendee wema. Anatokea mwanamke mmoja anaitwa Siba. Huyu mwanamke alikuwa kiunganishi kati ya Daudi na mtu aliyekuwa amesalia kwenye nyumba ya Sauli ambaye anaitwa Mefiboshethi. Kama Siba asingekuwepo, maana yake Mefiboshethi asingepokea chochote kutoka kwa Daudi. Najaribu kuonyesha umuhimu wa mtu. Haya, tuangalie mtu mwingine ni nani ambaye alikuwa na mtu ambaye kupitia huyo mtu alifika mbali. Yusufu. Yusufu ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 40 mstari wa 23, alimtafsiria jamaa mmoja ndoto yake anaitwa mnyweshaji. Mnyweshaji katokea ile ndoto kama ilivyokuwa. Baada ya kutokea ndoto kama ilivyokuwa, Yusufu alikuwa amemwambia, ndugu yangu utakapofika huko nikumbuke. Muda wote ambao mnyweshaji alimsahau Yusufu, Yusufu aliendelea kuwa mtumwa. Mungu ni kweli alikuwa na mawazo na mpango wa kumnyanyua Yusufu. Lakini jambo la pili, Mungu tayari alishaleta ndoto ambayo inatakiwa kutafsiriwa. Muda wote mfalme anatafuta majibu kwa watu ni kwa sababu mnyweshaji hajaamua kumsemea Yusufu kwa mfalme. Siku ambapo mnyweshaji alitokea akamsemea Yusufu kwa mfalme, ukisoma Mwanzo 41 mstari wa 15, kuanzia pale historia ya Yusufu inabadilika. Siku hiyo hiyo Yusufu anatolewa, anavuliwa mavazi ya kifungwa. Angalia, ni historia ya mtu inabadilika, na ananyolewa nywele, anavalishwa vizuri, anapendeza, anaingizwa mbele ya mfalme. Amepata mtu wa kumsemea. Uwezo ulionao kama hakuna mtu wa kukusemea, hakuna mahali unaenda. Ushawishi ulionao kama hauna mtu wa kukusemea, hakuna mahali unaenda. Na ninaposema mtu wa kukusemea vizuri, sio tu mwilini, hata rohoni. Hao watu wanaweza wakatumika kukusemea rohoni. Mungu ni roho. Maana nyingine alivyokuwa anamtambulisha Yesu ni mwanangu, kimwili Mungu aliutumia mwili wa Yohana kumtambulisha Yesu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu pia ilibidi amsemee Yesu. Maana yake unahitaji watu watakao kutambulisha pande zote mbili, kwa sababu wewe sio mtu tu kama watu wengine. Wewe ni roho na ni mwili. Umezaliwa kwa mwili na umezaliwa kwa, na ndio maana unahitaji mzazi wa kiroho, unahitaji mlezi wa kiroho atakayekuwa anakusemea vitu roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha alikuwa kwenye nchi ambayo kwenye Wafalme wa kwanza, nadhani sura Wafalme wa pili sura ya 6. Elisha alikuwa kwenye nchi ambayo yeye alikuwa na uwezo wa kuona mambo ya roho kiasi kwamba mfalme alikuwa anamtegemea sana Elisha pale ambapo zinatokea anataka kuvamiwa. Mtu ambaye anaweza kumsemea roho. Mtu ambaye ana uwezo wa kuona mambo ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani unaona kuna umuhimu wa kuhitaji hawa watu wanyeshaji, unahitaji hawa watu watakao kusemea. Daudi kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14 mpaka 23. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14 mpaka 23. Daudi anapata mtu wa kumsemea mbele za mfalme. Tena huyu jamaa anamtambulisha vizuri kuliko hata Daudi alivyotambulishwa wakati anaenda kupakwa mafuta. Anamtambulisha vizuri mno. Unahitaji mtu wa kukutambulisha, mtu wa kukusemea vizuri.
Hii ni prayer point. Mwambie Bwana Yesu, niinulie watu watakaonisemea vizuri, watu watakaonitaja mahali wakuu wamekaa. Amen. Simama kwa miguu yako. Simama na notebook yako, andika pia watu wenye hekima. Unahitaji watu wenye hekima ili tuwe tumemaliza hapa. Simama na notebook yako. Unahitaji watu wenye hekima. Sasa hii watu wenye hekima, Daudi na Musa alimhitaji Bezaleli kwa sababu ya roho ya hekima aliyokuwa nayo, na kwa sababu hiyo aliweza kumsaidia kutimiza baadhi ya maono ambayo Mungu alimpa. Funika macho yako hapo ulipo. Nataka uombe ombi hili kutoka ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana Yesu, nisaidie, nikutanishe na watu sahihi, watu watakaonitambulisha, watu wenye ushawishi. Niletee watu sahihi, watu wa kusudi. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Bwana Yesu, niletee watu wa kusudi, niletee watu sahihi. Lakini ombi la pili, watu wasio sahihi kwenye maisha yangu niondolee katika jina la Yesu.
Inua sauti yako, omba. Mwambie Bwana Yesu, nataka watu sahihi juu ya maisha yangu, watu sahihi ambao watageuza maisha yangu, watu sahihi ambao watanisemea kesho yangu, watu sahihi ambao watanifanya niende kwenye nafasi ambazo umenikusudia Bwana. Hivi kuna mtu anahitaji watu sahihi kwenye maisha yake, anaomba hivyo?